Bana, hii ni Meru24 Channel. Asante sana kwa kuendelea kusubscribe, asante sana kwa kuendelea kucomment, lakini pia asante sana kwa kuendelea kushare linki kwa watu na mataifa mbalimbali na kufikisha habari nzuri kutokea ndani ya Meru24 Channel. Bana, leo hii kwenye kamati ya maadili nakuletea miongoni mwa mtu ambaye alikuwa ameteseka sana na maradhi. Kwanza picha linaanza, huyu mtu yeye alidondoka chooni. Ameenda chooni kwa ajili ya kuoga, lakini bahati mbaya sasa Ibilisi kakutana naye huko na mwisho wa siku akadondoka, na mara baada ya kudondoka basi maradhi yakamuanza pale. Kila siku akawa ni mtu wa kuumwa kuumwa, akienda hospitali hana uponyaji, lakini hauwezi kuamini bana, mara baada tu ya mtu huyu kufika pale madhabahu ya Yesu, alichokutana nacho ni hichi hapa. Karibu uweze kumsikia mwenyewe.
Na Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Kwa jina naitwa Gervas John.
Una shuhuda ngapi?
Mimi na shuhuda mbili.
Wa kwanza
Wa kwanza, mimi nimewahi kuugua nikiwa nimeangukia chooni. Nilipoangukia pale nilidondoka moja kwa moja nikapelekwa Muhimbili, nikakaa chumba cha ICU.
kwamba ulidondoka chooni na kuanzia hapo sasa ukawa umeanza kuumwa.
Ndio tangu hapo ndo ukawa ndo mwanzo wangu wa kuumwa.
Ukawa sasa unaumwa nini?
Nilikuwa nimeugua sana kifafa, degedege, kifua, yani nilikuwa na magonjwa mengi.
Ehe. Ehe. Kwamba baada tu ya kudondoka chooni ukaanza kuanguka kifafa, ukawa na kifua pia.
Ndio. Ndio.
Ehe.
Tangu hapo mwenzangu akaniacha mimi nilipokuwa niko ICU chumba kile cha wagonjwa, mke wangu alinikimbia.
Mke wako akakukimbia, uko ICU, haujielewi kabisa.
Ndio. Ndio.
Ehe.
Nimekaa hapo muda mrefu nikiwa bado mgonjwa.
Umekaa hospitalini kule muda gani?
Hospitali nikaa mwezi, nikaa wiki mbili.
Wiki mbili ICU. Ehe.
Sasa hapo ndo bahati nzuri nikawa nimekutana na mjomba. Sasa mjomba ndo alianza kunihudumia.
Akaanza kukuhudumia sasa.
Ndio.
Ehe.
Aliponihudumia Mungu akanisaidia nikapona moja kwa moja mpaka hapa sasa hivi.
Kwa manake sasa alikuwa na perform hapa Ngomeni.
Yeah.
Alikuwa na perform Ngomeni.
Mimi ndo nilikutana na mjomba live, ndo akanieleza alipo,
Kwamba alipokuja sasa kule kukuhudumia akawa amekueleza.
ndo akanipa nafasi kwamba mimi nakaa hapa, kwa hiyo nikaanza kupata huduma kupitia kwake.
Ehe. Anakuchukulia huduma unapata pia kupitia kwake.
Naam.
Baada ya maombi na vifaa vya kiroho umepona.
Sasa ndio.
Magonjwa yote yameondoka.
Ndio.
Kifafa kimetoweka.
Ndio.
Kifua kimepona.
Ndio.
Hudondoki tena.
Sidondoki tena.
Wewe ungenyanyua mikono yako juu ukapiga makofi mazito. Hebu ongeza tena vigelegele vingine vya kutosha.